Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. I have just posted a clip 2 minutes ago about a lady in Lebanon analilia maisha yake, anaitwa Edna Kemunto Mochama. Huyu msichana anasema alikuwa anasikia tumbo vibaya, akapelekwa hospitali akapewa dawa, akapata nafuu. Then all of a sudden akaambiwa anafaa afanyiwe operation. So hii ni kitu imeenda 4 days, 4 to 5 days since I got the information. I started doing a follow up. Nikaamuka nikapigia agent wake wa Lebanon. So wakati nipigia agent wake wa Lebanon, nikamwambia this lady, the family has reached out and hawapendelei mtoto wao afanyiwe operation against their wish. So huyu jamaa akaniambia lazima afanyiwe operation kama anataka kufanya kazi Lebanon. Nikamwambia kama msichana amesema ako sawa, kwa nini mnamlazimisha afanyiwe operation? Akasema lazima afanyiwe operation ama alipe $800 ndio aende nyumbani. So nikamuuliza, how is it kulipa $800 iko related na maisha ya huyu msichana na kufanyiwa operation? Ati akikubali afanyiwe operation hawezi lipa $800. So nikasema, nikamwambia, akanipea namba ya huyu jamaa anaitwa Evans. Kama mmeona kwa hiyo clip nimepost, kuna jamaa anaitwa Evans Ondari anasema ni mambo ya uongo. Huyo msichana amejiongelelea mwenyewe. So Evans akasema it's just a minor surgery, hakuna kitu kikubwa. Agents kuuza wasichana na minor surgery. I don't know ulienda wapi kusoma wapi unaambiwa ni minor surgery. This is somebody's life tunaongelelea, na mtu anasema it's just a minor surgery. A minor surgery kwani ni karatasi unararua? So nikamwambia hapana, huyo msichana amekataa afanyiwe operation. So nikatafuta bosi wake, nikamwambia huyu msichana anakataa asifanyiwe operation. Nataka kushare namba ya huyu Evans kwa sababu nimemwona kwa comment section ananiambia pull down hiyo clip. I will not pull down the clip. No agent will tell me what to do when it comes to saving lives. Hakuna agent ataniambia fanya hii, fanya hii, fanya hii. So this lady, bosi wake sasa alikuwa anarushanishwa, akapelekwa ofisi, ofisi wakamfukuza. Akarudi kwa nyumba. Vile alirudi kwa nyumba ya bosi wake, nikamwambia sasa hii kitu imekuwa serious. Bosi hakutaki kwa nyumba, ofisi hawakutaki. You can take a video utuelezee your situation. Msichana akasema situation yake, akasema this is my situation. Nikamwambia you just seek help, ujiongelelee we mwenyewe. I don't want to put words in your mouth. Utuelezee ni nini inaendelea. So msichana akajieleza, lakini bosi wake vile nilimreach out akasema mimi hawezi fanya kazi kwa nyumba yangu, akikataa operation arudi Kenya. So bosi wake akamlipa pesa yake akamrudisha ofisini. So vile alimrudisha ofisini, hasa huyu jamaa wa huyu agent wa Lebanon akamwambia uendi mahali, akampeleka kwa nyumba ingine mahali walimfungia kwa room, a dark room. Walimfungia kwa room and then akaambiwa lazima ufanyiwe operation upende usipende. She reached me out at night, nikamwambia mi kesho naenda church but nitakusaidia nikishatoka church jioni. So nimekuja, akaniambia wamelazimisha, wanataka kunipeleka. So huyu Evans sasa, kumbe usiku vile ule agent alimpeleka, alianza kumnyonga nyonga, alianza kumnyonga nyonga akimfuruta downstairs, anamwambia kuja hapa, unaambia watu wenu tunakulazimisha operation. Kwa nini unaambia watu wenu tunakulazimisha operation? So huyo agent akaanza kumlazimisha, akasema kwa nini unaambia watu wenu tunakulazimisha tufanye operation? Akamkalisha chini akamwambia ati afanye video aseme hajalazimishwa afanyiwe operation, ati anafanyiwa willingly. So nimeweka hiyo clip, nimeona Evans ananiambia ni pull down hiyo clip. Please, nataka mtafute huyu agent wa Lebanon na huyu Evans. We want to say no to dark business, period. The rest baadaye. Ule boss alimrudisha kwa ofisi. So huyu agent wa Lebanon amesema lazima afanyiwe operation, lazima. So huyu Evans asifikirie ametengeneza WhatsApp na wasichana huko kwa group yao. Hao ma agents they think wakitengeneza WhatsApp group watakuwa wananihangaisha. Lazima nitasimama na ukweli mpaka the last minute. I have all the evidence here with me. Huyo msichana anajiongelelea mwenyewe ndio ya forcing somebody afanyiwe operation ya kazi gani? Huyu jamaa ni broker wa agent wa Lebanon, anafanya human trafficking, anaitwa Evans Ondari. Evans ndio huyo, namba yake 0710 197567. Nataka ukuje hapa unichape.
And then huyu agent wa Lebanon, there is no way she can force this lady afanyiwe operation na yeye amekataa. Na ujue ukifanyiwa operation hakuna hata allowance utapewa ya kupumzika. Bado wewe ndio utafanya kazi. Unafanyiwa operation in a foreign land, hakuna mtu mwenye atakushughulikia. So watu waache kudanganywa. Ukisikia ati ni operation, kataa, kataa, kataa. Tumechoka na hizi story. Huyo msichana sasa ameenda offline. So sijui walikuwa alifunguliwa asubuhi wakamrusha nje ya gate. Kama uko Lebanon unajua tu vile kuna baridi. Amekaa nje the whole day vile walimfungia usiku. Sasa huyo mwanaume akamchukua video akatumia Evans. Evans akaanza kuishia kwa group. Ona huyu msichana hajalazimisha kufanyiwa operation. So saa hizi nimepost hapa, nimeona ameanza kuongea na hao wasichana wake wamfurahishe. Like me nadanganya aje na msichana analia mwenyewe. Kwa nini mnachukulia maisha ya watu kukua rahisi? I'm handling two cases. Mwingine tayari amefanyiwa operation Saudi Arabia, matumbo nini, mashimo tatu kwa tumbo ziko hivi na bado analazimishwa kufanya kazi. Ingekuwa tu mtu ni nyumbani umefanyiwa operation, at least mtu anakuangalia, hiyo inaeleweka, lakini unafanyiwa operation na foreign land, unalazimishwa kufanya kazi na hautapona. So ladies, kama uko na akili usiwahi kubali kufanyiwa operation in a foreign land, kwanza hizi Gulf countries, because hakuna mtu atakushughulikia hata ufanye nini. So huyu msichana amelia sana na nikasema hapana, I'm not going to keep quiet. Hii kitu inaweza nisumbua sana. Huyu msichana amenililia sana na mimi ni assume like hakuna kitu imefanyika. So huyu agent ile tabia ako nayo, anaenda kwa group pale anajaribu kudanganya wasichana wanamwamini, it's up to him. But ikikuja kwa Lucky Mum, this is me. Siendi kupembelezana na agent mwenye anachukulia maisha ya watu for granted. What, you can do anything you want so long as this lady asikuwe operated, arudishwe nyumbani. Hizo $800 huyo mwanaume anaomba, wewe unafaa kumlipa kama agent. Wewe ndio mnafanya naye biashara. Tena huyu agent wa Lebanon ni muongo. Nilimuuliza, why don't you talk to Evans akupe replacement because huyu msichana condition yake ni mbaya. Akasema I don't work with Evans anymore. I have all the records hapa hivi, nilikuwa na mrecord na hakuwa anajua. Akasema afanyi kazi na Evans, but Evans akitengeneza group na wasichana anashare clips, audio clips zenye wameongea na huyo agent. Kumaanisha huyu agent anataka kublock watu wenye wanatafuta msaada kwa wale clients wake, aseme wafanyi kazi na Evans, then wasichana wetu wahangaike kwa shida. Hatuendi kukubali kitu kama hiyo, please. Nataka mtafute huyu agent. Juu yule boss alisema hapana, mimi nimemrudisha kwa ofisi, hayuko kwa mikono yangu tena. Juu ule msichana aliconfirm akasema mimi nimelipwa pesa yangu yote na boss amesema nirudi nyumbani. So saa hizi huyu agent wa Lebanon amemwangaisha. Yesterday alikuwa anamuhangaisha. Hizi I have all the information hapa vile huyu msichana amenieleza. Anasema tu alikuwa anamnyonga nyonga, anamfuruta downstairs, anafuruta. Na wewe kama hujai kuwa kwa Mwarabu uone vile watu wanahangaishwa. Amenielezea akasema sasa ningefanya nini Lucky Mum? Mtu amekuja amenifuruta, ananinyonga nyonga, anasema kwa nini unaambia watu wenu unafanyiwa operation? Nani alikwambia useme? Mimi ndio nitakusimamia hospitali kama family member. Kama familia yenu iko mbali, mimi ndio nitakusimamia. Mpaka lini? Mpaka lini we are going to lose our girls kwa sababu somebody ako mahali ana benefit? Kuna wale wasichana wako kwa ile WhatsApp group, all the information nimezipata. Kuna wenye kwa ile WhatsApp group wananiforwardia. I just want to tell you I don't fear you ladies. Kwa brainwash na Evans, we don't have an embassy of Kenya in Lebanon. Mumekuwa traffic, you don't know what you are doing, and then mnataka kupaka huyu jamaa mafuta. Evans, I'm not going to pull down this video, neither the other one that I've posted for that lady. We want that lady to get justice. Mtu akikataa asifanyiwe operation, decision yake inafaa kuheshimiwa. Sio kulazimisha mtu afanyiwe operation. For what? Nimesikia vibaya sana. Nimesikia vibaya sana. I'm doing another case. Mwingine amepasuliwa against her wish. Agent anasema ilikuwa minor surgery, but ukiangalia ametobolewa shimo tatu, right, left na chini ya kitovu. Hawezi simama. Hawezi fanya kitu, lakini anaambiwa amka kutoka hapo ufanye kazi. I'm doing a follow up again on the case, and then nasikia mwingine anasema nalazimishwa kufanyiwa operation, and then I keep quiet.
Juu kama mtu amenipea story yake, ananiamini, anajua tu nikiambia like mom maybe naweza kusaidika. And then unakuja hapo unasema pull down that clip. Who are you? Is this your page? Na mlijuaje ni wakati nilianza hii page? Ulikuwa? No, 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 nobody will tell me what to do with this page. So long as inaweza kusaidia yule mtu mmoja, that one person mwenye ako na shida. I've been a maid, I know what maids go through. Mtu hawezi kuja from nowhere aanze kusema kitu sensitive kama hiyo. Because nilikuwa namwambia aki Edna, ama watabadilisha. Hakuna mtu amebadilisha. Nimemwangalia ni watch tu vile anasukumwa mpaka hiyo theater room, nimuone mpaka akisukumwa ni nyamanze, kwa sababu nataka nifurahishe Evans aendelee na biashara yake. I feel so sad. Nasikia tu vibaya sana, inaniumiza. Huyu agent wa Lebanon, please mumtafute, kwa sababu boss alishasema mimi sasa msiniulize, nimemlipa pesa yake, nataka tu arudi nyumbani. Kumaanisha yeye aliona hapana, hii itaniletea shida baadaye. Then huyu mwanaume amesema nitakusimamia hapo hospitali kama family member kufanyiwa operation. Msichana mwenyewe mmemwona hapo anajieleza, anasema yeye hana shida, ako sawa, ni kulazimisha, wanamlazimisha afanyiwe operation. So unashangaa kwani kunaenda aje? I feel so sad.
Kwa majina naitwa Edna. Mi ni Mkenya. By the way, nafanya kazi huku Lebanon na nimekuwa mgonjwa kidogo tu tumbo. Saa bosi wangu akanipea madawa nikakunywa, saa hii niko at least. Saa imefikia bosi ananiforce niende kufanyiwa operation kwa tumbo na nimekataa, mi sitaki kufanyiwa juu mi niko sawa. Sasa nimepelekwa kwa ofisi leo, hadi kwa ofisi wamenikataa, wamenifukuza, wameniambia kama siwezi fanyiwa operation nilipe $800 ndio niweze kurudi Kenya. Na bosi wangu hataki kuniona kwa nyumba.
So after amenitumia hii video, nikamwambia sasa akatumwa akarudishwa kwa nyumba ya boss, alimwacha kwa ofisi asubuhi, akapeanwa akarudi kwa boss. So boss akamwambia panga vitu zako zote uende. Akamlipa pesa yake, akampeana driver, yani anarushwa rushwa hivi. So juu wameona hana namna, they want to do anything on her. So wakamrudisha kwa ofisi. So vile alirudishwa kwa ofisi, ndio huyo agent wa ofisi alikasirika. Akasema lazima utafanyiwa operation upende usipende. Kama unataka kufanya kazi Lebanon lazima ufanyiwe operation. So nashinda, what is good with Lebanon that somebody has to be forced to stay there? Nini kizuri kiko hapo Lebanon yenye mtu unalazimishwa na maisha yako? Huyo ni mtu ako na familia. Huyo ni mtu ako na familia yake, familia inahangaika. And then kuna mtu mwingine, mwanaume mwingine amemuuza pesa mingi, and then they are demanding a lot from the family now. Ni biashara gani inaendelea na wasichana wetu huko Lebanon? What is going on? Watu wetu, kuna cases nimefanya zingine za kifo unashangaa what is happening? Mpaka mwanaume anaanza kusema minor surgery. Agent, wewe ulienda shule ya wapi? Are you a doctor? Unaanza kusema ni minor surgery. Mnashirikiana na Mwarabu to force this lady afanye operation ya kazi gani? Kama si hata kuna hospitali Kenya mtu anaweza kuja afanyiwe operation. So una expect mtu aende afanyiwe operation tena arudi kufanya kazi? Hizi biashara mnafanya za binadamu ni za kazi gani? We have to say no to human trafficking. Human trafficking is real. Hakuna biashara yenye inafanyika kwenda Lebanon is human trafficking. Hakuna contract yote na government that you have to sell maids to Lebanon. Hizi ni vitu zinafanya mlango wa nyuma. I see many people in my inbox wanataka, oh, ni connect kwenda Lebanon. To do what? Ukihangaika unahangaishwa peke yako. Unaona huyu msichana alifungiwa kwa room, ikafika asubuhi akatupwa nje, a make decision. Amezunguka akigonga bell kwa gate, anaambiwa